Na familia moja huko Rabai, kaunti ya Kilifi inataka haki kutendeka kwa mwanao aliyeuawa usiku wa mkesha wa Krismasi na mtu asiyejulikana. Kijana huyo wa umri wa miaka 19 alikimbizwa katika kituo cha afya cha Rabai baada ya kushambuliwa kabla ya kukata roho hospitalini Kilifi alikokuwa amehamishwa. Nicholas Wambua anayo hiyo taarifa.
Gift Lwambi Juma alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Bofu na anadaiwa kuwa kijana aliyekuwa na maono maishani. Hata hivyo, maisha yake yalikatizwa katika kisa usiku wa Krismasi baada ya kupigwa kichwani na kifaa butu. Gift alifaa kujiunga na kidato cha 4 mwaka 2019. Usiku wa 25, Gift na msichana mmoja wa kidato cha pili anayetajwa kuwa rafiki wa karibu walikuwa wanatoka disco kabla ya kukutana na watu wasiojulikana, wakambaka msichana huyo kabla ya kumpiga Gift na kuzirai. Kijana huyo alikimbizwa katika kituo cha afya cha Rabai kisha baadaye akapelekwa katika hospitali ya kaunti ya Kilifi alipokata roho. Familia yake haikutaka kuzungumza kwenye kamera. Mshukiwa wa mauaji ya Gift Lwambi, Kombo Mzomba, alishambuliwa na umma siku ya jana na kuuawa kabla ya maafisa wa polisi kufika katika eneo la mkasa. OCPD wa eneo la Rabai, Michael Ndonga, alithibitisha kisa hicho. Ikumbukwe kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi ilitupilia mbali disco za usiku mwezi Septemba kama hatua ya kupunguza mimba za mapema kati ya wasichana wadogo. Nicholas Wambua, KTN News.
Na mtazamaji, kunao watu ambao hata ukawa